Sasa tuelekee katika kaunti ya Nyeri huku tukingoja tu kuthibitisha taarifa kuhusiana na suala hili kutoka kwa serikali. Lakini Martin Munene anaungana nasi kutoka kaunti ya Nyeri. Munene, hujambo? Naona kweli kumejaa watu nyuma yako, wengi wao wakiwa wahudumu wa bodaboda. Nadhani pia kuna magari yapo yanangojea kuona kama yatapata mafuta. Je, hali iko vipi katika kaunti ya Nyeri? Kuna ile ile shida ama mambo ni tofauti?
Naam, asante sana Mashirima, na nianze na kusema kwamba shida ambayo inashuhudiwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, pia katika kaunti ya Nyeri, hali iko vivyo hivyo. Na nianze kwamba niseme kwamba ukiangalia hapo utaona kwamba kuna wahudumu wa bodaboda ambao ni wengi sana ambao wamefika hapa ili waweze kupata mafuta kwa pikipiki zao. Lakini kando na hao utaweza kuona kuna watu ambao wamefika pale pia wakiwa na vibuyu, wanatarajia ama wanatumaini wataweza kupata mafuta. Lakini kwa sababu watu ni wengi sana, imewabidi pia imewalazimu maafisa wa usalama waweze kufika hapa kujaribu kudhibiti kiwango cha watu na kuweza tu kujaribu kupanga watu ambao wako hapa ili watu hao wote waweze kupata angalau idadi ama mafuta kidogo. Ukiweza kuona kwa mfano utaona hapa kuna jamaa ambaye yuko na kibuyu, yeye tu akitarajia pia yeye atapata nafasi ya kupata mafuta, na nataka tuzungumze na baadhi yao kabla tuelekee upande mwingine wa stesheni hii tuweze kuona hali ilivyo. Tuanze nawe, nataka uniambie unaitwa nani na kuona na mtungi, unieleze hali imekuwaje na labda gari yako iko wapi, manake naona uko na mtungi hapa ama ni pikipiki.
Kabisa. Kitu ya kwanza nataka niseme ya kwamba sisi watu wa Kenya tumetaabika sana, na niseme kwa majina ninaitwa Bwana Steven ama Maina, na niseme ya kwamba wakati huu kama wiki moja hasa mimi ni tumetaabika sana kwa sababu ya ile biashara tunaofanya na magari hizi za abiria, kwa sababu kama sasa tayari gari langu nimeiacha kule mahali kunaitwa King'ong'o, na imebidi nikaiacha kwa barabara nikatembea juu tumesikia kwamba mafuta yako town. Kwa hivyo hata katika hali ya usalama wa gari yako sasa hakuna, hasa hata katika mahali ambako sasa tunakuja kwa petrol station kama hii, unaona hata wizi ni mwingi, kwa sababu wengine wako kwa laini, lakini hasa si mafuta, kile wanataka ni kuingia mfuko, labda watoe pesa ama watoe simu. Kwa hivyo tungeuliza serikali kama itawezekana ifanye haraka iwezekanavyo, ihakikishe hii mikakati ya mafuta imeweza kutendeka. Tunataabika sana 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 sana, serikali mfanye kitu.
Asante. Nawe kijana, nataka uniambie unaitwa nani? Wewe umeshuhudia nini ama umeathirika vipi?
Asante, mimi naitwa Mwangi. Kwetu mimi nimetoka Kieni, nilikuja hapa saa 1, lakini ile kitu inatatanisha ya kwamba hata ukikuja kwa petrol station, ukikuja na kitu inaitwa mtungi yenye si ya chuma, hakuna mtu anakupatia mafuta. Kitu ya pili nasema hivi, kama wewe unavuta sigara, tafadhali usikuje kwa petrol station. So tunauliza pia department ya polisi waweze kukuja hapa ili tusione ya kwamba kuna watu wako na sigara kwa katika petrol station. Asante, asante.
Haya, tunaendelea tuzungumze na mzee hapa. Wewe unaitwa nani na hali ikoje?
Kwa majina yangu mimi naitwa Solomon Kagwe, mimi ni mkazi wa hapa Nyeri, lakini shida ambayo imekuwa sana ni kubwa ni juu ya mafuta. Na juzi tulisikia msimamizi wa mafuta hapa Kenya akisema ya kwamba mafuta ni mengi na hata iko ina ingine iko Amerika kwa bahari. Naye rais anatuambia nchi ya Russia ndio inaleta shida. Hiyo shida yote ambayo tunapewa ni shida kubwa sana. Na then unakuta wauzaji wa mafuta, gari imesimamia kwa barabara imekwama, anakuambia sikuweka kwa kibuyu ukatafute mtungi. Hii si wakati ya kutuambia tutafute mtungi, kwa vile hii ni wakati ya kijanga na ni wakati ambao tunasubiri kuhurumiwa. Ile kitu mtu amepata kuwekewa mafuta ndio aweze kuokoa gari yake awekewe.
Wanasema kwamba kumekuwa na mikakati ambayo imewekwa hapa, kwa mfano katika stesheni hii ya Kobil, wakisema kwamba kuna baadhi ya vibuyu ambavyo wanakataa kuwekea watu mafuta. Na nataka tuendelee kuona picha ambayo iko hapa. Upande huu hao wote ni watu ambao wanaendesha pikipiki ama wana bodaboda, lakini kando nao pale kuna watu ambao wamefika na vibuyu. Lakini upande mwingine huu kwa kifupi tuweze kuona kuna magari ambayo yako hapa yakitarajia pia kupata nafasi ya kupata mafuta, na foleni inaendelea hadi inafika kwa barabara na upande mpaka mahali ambapo naona kwa umbali kiasi magari yako pale. Hivyo basi inamaanisha hata usafiri katika mji wa Nyeri umetatizwa kutokana na tatizo hili la ukosefu wa mafuta. Lakini niseme kwamba kutoka watu ambao nimeweza kuzungumza nao kwa simu wanasema katika mji wa Nyeri ni stesheni tu hii moja ambayo iko na mafuta. Hivyo basi watu wote kutoka maeneo mbalimbali wanafika ili waweze kupata mafuta hapo. Mafuta hapa. Kutoka kwangu narejesha kwako studio nikiwa kaunti ya Nyeri.
Nyeri, mimi ni Martin Munene.
Na bila shaka ni hali ilivyo katika kaunti ya Nyeri, kaunti ya Nairobi, hali ni hivyo hivyo, ukosefu wa mafuta katika vituo vya mafuta.